Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassani leo ameanza ziara yake ya siku tatu jijini Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine amefungua jengo la Benki Kuu ya Tanzania BOT kanda ya Ziwa. Baada ya ufunguzi wa jengo, akaiomba Benki Kuu kusimamia benki nyingine na taasisi nyingine za kifedha ili kupunguza riba na masharti magumu ya mikopo.
Niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, na ushukuru uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kwa kunikaribisha kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa jengo jipya la Benki Kuu ambalo limegharimu mapesa mengi kidogo. Nimefurahi kushiriki shughuli hii. Nilikuwa napita nje barabarani naona tu mabati yamezingirwa, lakini sijui na kuona nyumba zimetokeza juu, lakini sikujua kwa undani kilichomo ndani ya mabati yale. Lakini leo nimejionea kazi iliyofanywa humo ndani na nimesikia thamani iliyotumika kujenga hapa, na nimeambiwa kwamba shilingi bilioni 23.37 ni kwa ajili ya ujenzi na shilingi bilioni 18.73 zimetumika kuweka mitambo na mifumo mbalimbali. Nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza sana Benki Kuu kwa jengo hili zuri na la kisasa. Jumba hili mbali na kuimarisha huduma za Benki Kuu kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo ni Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na Geita, Kagera na Kigoma, jengo hili pia litaboresha mandhari ya jiji la Mwanza kama walivyotuimbia bendi ya benki hapa. Na hii inaendana kabisa na dhamira ya serikali ya kulifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye eneo la nchi za maziwa makuu. Mheshimiwa, pamoja na sifa hizo, ujenzi wa majengo haya gharama kidogo imesisimua mishipa ya damu, lakini hilo tutalitazama jinsi tunavyokwenda. Kwa leo ni sherehe ya uzinduzi wa jengo. Fedha zimetumikaje, yameendaje, tutashikana huko. Mwezi Julai, Benki ya Dunia ilitutangaza kuingia uchumi wa kati, lakini katika ngazi ya chini, yani lower middle income country. Uthibitisho mwingine umeonekana kwenye kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, ambapo Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi chache duniani zilizoshuhudia ukuaji chanya wa uchumi, na sisi tulikuwa kwa asilimia 4.8 mwaka jana, lakini nchi nyingi sana zimekwenda kwenye ukuaji hasi, yani negative growth. Na hii ni dalili kwamba tumefanikiwa kujenga uchumi imara na ambao umechangamana. Sambamba na hilo, tumepiga hatua kubwa katika kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia huduma rasmi za fedha, ambapo tumefikia asilimia 65, na hivyo kutufanya tuwe miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika. Na hapa nataka nimpongeze sana marehemu gavana aliyekuwepo kabla Gavana Luoga, Gavana Profesa Benno Ndulu, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye eneo hili. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Kila kazi, kila mtu anayeingia kwenye kazi huongeza tofali juu ya mwenziwe. Benno Ndulu alifanya vizuri wakati wake, Luoga amekuja kumalizia kazi na tunatarajia ataendelea kutukuza zaidi. Benki Kuu pia imeweza kuimarisha usimamizi wa mabenki na taasisi zetu za kifedha. Tumeshuhudia mara nyingi mkiingilia kati pindi mnapoona benki ama taasisi ya fedha inafanya kazi kwa kusuasua. Waswahili wanasema chanda chema ufanyaje huvishwa pete. Benki Kuu mmenipa zawadi ya sarafu kwa kuona kwamba labda nina mwelekeo mwema kwenye uchumi, lakini mimi sina zawadi ya kuwapa bali asante kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya katika kujenga uchumi wetu.
Hongereni sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, yapo baadhi ya maeneo machache ambayo natamani sana kuona Benki Kuu mnayapa mkazo zaidi. Maeneo hayo, moja ni masharti magumu na riba kubwa zinazotolewa na benki na taasisi za fedha. Watanzania wengi wanashindwa kukopa kwenye benki na taasisi nyingine za fedha kutokana na masharti ya kukopa kuwa magumu na viwango vya riba kuwa juu. Mathalan viwango vya kukopa kwenye benki ni kati ya asilimia 12 hadi 19. Viwango hivi ni vikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Lakini tatizo la viwango vikubwa vya riba lilikuwa kubwa zaidi kwenye taasisi ndogo za kifedha, ambapo kuna wakati mtu alikuwa anaweza kukopa kwa mfano shilingi milioni 1 na kutakiwa kurejesha shilingi milioni 1,500,000 ndani ya kipindi cha miezi 6. Hii ni riba kubwa sana. Hiyo ndiyo moja ya sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kuwa mwaka 2017 serikali ilitunga sera, sheria na kanuni za taasisi ndogo za fedha ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa taasisi hizo. Lakini pamoja na kupitishwa kwa sera, sheria na kanuni hizo, zipo baadhi ya taasisi ndogo za fedha ambazo zinaendelea kutoza viwango vikubwa vya riba. Naomba sana benki zifanyieni kazi hiyo. Kama mnavyojua, uchumi wetu Tanzania, informal sector ni kubwa mno, na hatutaki siku zote wabakie kwa informal sector. Tunayemwita machinga leo, tunataka baadaye kidogo awe mjasiriamali mdogo, lakini aendelee kukua, asibaki kuwa machinga au mjasiriamali kwenye ngazi yake. Sasa kwa viwango hivi vya riba na masharti magumu hawataweza kukua. Naomba sana tusaidieni hilo. Kama mfumo una matatizo basi uimarishwe, lakini kama kuna matatizo mengine na yenyewe yashughulikiwe ili viwango vya riba vishuke, angalau viwe kwenye asilimia 10 na kwenda chini.